Mumesha hauzimi saizi. Ninyi mumekuwa vimbelembele kumtukana mama county, mama county. Sasa sisi tunadili na bosi wenu. Umesema wataka mwenye umbwa, umbwa ndo mimi nimefika. Huyo Abdulswamad alimchukua dadake akampeleka kwa health. Wamekuwa wanaiba pesa za health wakipeleka kwa mahospitali zao. Mbona hamsemi? Mashule wanalia hawajapata pesa za basari 600 million, 200 million. Kazi yenu ni kutangaza wote tunapeana pesa fulani ya basari na pesa za basari hamtoi. 600 million za basari zimeenda wapi? Ni mwafikiri mama county alibebwa? Mama county hakubebwa kisiasa. Alijipanga na alitumia pesa yake na aliingia mashinani. Huyo gavana wenu ndo alibebwa. Manake kuna wakati wa siasa aliulizwa, wewe kama gavana Abdulswamad umejipanga vipi na una pesa ngapi ya kampeni kivyako? Akasema ati uko na milioni 1 peke yake, 1 million peke yake. Ndio ikabidi kina Joho kina Abu wamfanye kampeni, wamprintie mashati, watoe magari, wa brand magari na chama cha ODM kikambeba. But kama angelikuwa ni yeye peke yake peke yake peke yake asingekuwa governor. Tena huyu Zamzam mwenye mwatuma watu wamtukane, Zamzam alikuwa akiingia mashinani akijipigia debe yeye na akimpigia debe huyo gavana wenu. Leo mmekosa haya, waizi wa fadhila, mwaja kumwingilia mama county. We are not going to allow that shit. Deal with your shit in your house. Mombasa County is a failure. Mawaziri wanaenda nje masafari, wanatumia mamilioni ya pesa kwa ma retreat manini, nothing is going on. Hatujaona kabro ikijengwa, street lights zimezima, Mombasa ni giza, uchafu umeanza kunuka tena. Mombasa ni yangu, mliwafuta wote mkaandika wapya, mtatuambia nini nyinyi? What are you going to say? Haya, huyu mbwa ndo nimekuja sasa. Mbwa mmenichokora, wacha nibweke.